Hello, habari, karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimependa kukujuza au kukufahamisha tiba asili, tiba nzuri kabisa, tiba ambayo inaweza kuondoa na kutibu moja kwa moja kwa wale wenye matatizo ya kichomi au wanaopatwa na kichomi cha mara kwa mara. Kwa kutumia tiba hii ya asili unaweza kuondokana na tatizo hilo moja kwa moja. Hivyo basi, nakuomba uweze kulisikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunufaika kama wewe ni mhanga wa matatizo hayo. Kichomi ni maumivu ya kuchoma au ya kufinya yanayotokea ndani ya mwili, hasa katika maeneo ya mbavu, kifua pamoja na tumbo kutokana na sababu mbalimbali. Kwa wale wote wanaopatwa na kichomi mara tu baada ya kumaliza kula chakula ambacho nasema ni kichomi cha tumbo, tunakiita ni kichomi cha tumbo. Hii mara nyingi husababishwa na ulaji wa vyakula vyenye viungo vingi au vyakula vyenye chumvi pamoja na vyakula vyenye asidi. Hivi vyote vinaweza vikampelekea mtu akapatwa na kichomi cha tumbo mara tu baada ya kumaliza kula chakula. Lakini pia kichomi kinaweza kutokea katika maeneo ya mbavu ambayo tunasema ni kichomi cha mbavu. Hii kinatokea kutokana na nyama kujifinya katika eneo la chini la mbavu, tunasema katika tunaliita diaphragm. Nyama zinajifinya katika diaphragm na kupelekea maumivu makali. Hii mara nyingi inaweza kutokea kwa wale wote wanaoishi katika maeneo ya baridi au kukaa kwa muda mrefu kwenye maeneo yenye baridi sana. Hivyo inaweza kupelekea maumivu ya mbavu ambayo tunaita ni kichomi cha mbavu. Lakini pia kichomi kinaweza kutokea katika eneo la kifua, maeneo upande wa moyo. Na hii mara nyingi inaweza kutokea ukiwa unatembea au umetembea kwa muda mrefu au wakati wa mazoezi au mara baada ya kumaliza kufanya mazoezi unaweza kupatwa na kichomi hichi. Ukipatwa na aina hii ya kichomi katika eneo hilo la moyo, katika kifua, jua kumetokea shida katika mfumo au mzunguko wa damu kuingia na kutoka vizuri katika moyo. Kwa damu inakopo haingii vizuri katika moyo. Hivyo hii inaweza kupelekea maumivu au kichomi katika eneo la kifua. Hivyo basi, twende tuijue dawa moja kwa moja, tiba hiyo ya siri, tiba hiyo ya asili ambayo inaweza kutusaidia sisi kuondokana na kichomi hichi ndani ya muda mfupi. Mahitaji yanayohitajika ili uweze kutengeneza tiba hii, unatakiwa kuwa na limao pamoja na majani ya chai. Jinsi ya kuandaa tiba hii, unachota kijiko kimoja cha chai cha majani ya chai, unaweka kwenye kikombe, kisha unakamulia. Namaanisha unaweka kwenye kikombe cha chai kisha unakamulia maji ya limao nusu kikombe. Baada ya kufanya hivyo, unachukua mchanganyiko wako huo, unaweka kwenye sufuria, kisha unachemsha. Uchemshe mchanganyiko huo bila kuweka kitu chochote, kwa maana usiweke maji, usiweke chumvi wala usiweke sukari. Usiepue mchanganyiko huo, chemsha mpaka uone mchanganyiko huo umechemka. Baada ya hapo ipua, then chuja vizuri, utoe yale majani ya chai upate juisi inayopatikana hapo, weka kwenye kikombe safi, acha ipoe. Baada ya hapo kunywa nusu kikombe hicho chote, kunywa juisi hiyo inayopatikana hapo, utapata afueni na utaondokana na tatizo hilo ndani ya muda mfupi. Nipende nikutoe wasiwasi, tiba hii ni tiba mujarabu, tiba ya asili, haina matatizo yoyote wala hakuna madhara yoyote, na tiba yenye uwezo wa kuondoa kichomi ndani ya muda mfupi ukapata afueni. Hivyo basi, napenda kukuomba Usisahau kusubscribe chaneli yetu hii na kugonga kengele ili uweze kufahamu masala mbalimbali ya afya, magonjwa mbalimbali pamoja na tiba zake. Mujarabu, tiba za asili ambazo zinaweza kuondoshea magonjwa hayo au kuondosha magonjwa yako hayo moja kwa moja. Asanteni sana. Kama una swali unaweza kutumia namba hiyo WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 0715 25 03 25. Kwa heri, tuonane muda mwingine. Asante.